Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Chama cha Conservative cha Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson chapata ushindi mkubwa. Waziri Mkuu wa zamani wa Algeria achaguliwa kuwa rais katika upigaji kura uliogubikwa na maandamano. Hujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo. Unaitwa Mary Mgawe. Karibu upate habari moto moto kutoka pembe yote ulimwenguni. Chama cha Conservative cha Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kimepata ushindi mkubwa kuliko ilivyodhaniwa na kumpa Waziri Mkuu Boris Johnson nafasi nyingine ya kuendelea na mpango wa kuiondoa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya. Chama kikuu cha upinzani cha Labour kimepata pigo kubwa kuwahi kutokea kwa miongo mingi na kumsababisha kiongozi wake Jeremy Corbyn kujiuzulu. Matokeo hayo yamesababisha sarafu ya Uingereza ya pound kupanda kwa karibu asilimia 2. Abdu Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari anatuarifu zaidi juu ya matokeo hayo ya kihistoria ya Uingereza.
Good morning, everybody. Good morning, ladies and gentlemen.
Boris Johnson ambaye miezi kadhaa iliyopita hakudhaniwa kamwe ataweza kubaki kwa muda mrefu katika kiti cha waziri mkuu cha Uingereza amekiongoza chama cha wahafidhina cha Conservative hadi ushindi ambao haujawahi kuonekana kwa chama hicho tangu wakati wa ushindi mkubwa wa Margaret Thatcher mwaka 1987. Akizungumza kutoka makao makuu ya chama, Johnson aliwashukuru wapiga kura na wanachama wa chama chake, akisema wapiga kura wameipatia serikali yake mamlaka mapya yenye nguvu kuiondoa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya mwezi ujao bila ya masharti yoyote.
It does look as though this one nation Conservative
Inaonekana kwa hivi sasa serikali hii ya taifa moja la kiconservative imepatiwa mamlaka mapya yenye nguvu kabisa kukamilisha Brexit, na sio tu Brexit, lakini kuunganisha nchi na kuipeleka mbele kwa kuzingatia vipaumbele vya wananchi wa Uingereza.
Chama kilichopata pigo kubwa katika historia yake karibu miaka 87 iliyopita ni chama cha mrengo wa kushoto cha Labour kilichopoteza viti 59 kikipata viti 203 chini ya uongozi wa Jeremy Corbyn. Akizungumza katika makao makuu ya chama, Corbyn ametangaza kujiuzulu na hataongoza chama katika uchaguzi mwingine, lakini alisema vita vitaendelea kupinga Uingereza kujiondoa kutoka EU.
Brexit has so polarized and divided debate in this country, it has overridden so much of a normal political debate.
Brexit imeligawanya taifa hili na mjadala wake umefutilia mbali mijadala ya kawaida ya kisiasa ya nchi. Natambua kwamba hili limechangia matokeo ya kushindwa kwa chama cha Leba hii leo, lakini tutaendelea kumwambia Johnson hapana Brexit.
And I recognize that has contributed to the result that the Labour Party has received this evening.
Rais Donald Trump wa Marekani alikuwa kiongozi wa kwanza wa kigeni kumpongeza Johnson kwa ujumbe wa Twitter, akisema hivi sasa Uingereza na Marekani ziko huru kufikia makubaliano juu ya mkataba mpya wa biashara huru baada ya Brexit. Waingereza wanaamka wakipigwa na butwaa kutokana na matokeo hayo ya kihistoria ambayo hawajaiona kwa miaka mingi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Tukielekea huko mashariki mwa Kongo, Wizara ya Afya ya DRC kupitia kiongozi wa madaktari wanaopambana na Ebola Steve Ahuka Mundeke imesema hatua zimechukuliwa kuhusu kesi mpya ya Ebola zilizopatikana katika eneo la Makingi na Kivu Kaskazini na Biakoto, mkoa jirani wa Ituri. Ahuka ameambia VOA kuwa hivi karibuni wataanza kutoa chanjo kwa watu wote na familia za wanaoshukiwa kama njia ya haraka ya kusimamisha maambukizi hayo kwa watu wengine.
Cette flambée a eu lieu juste après les événements douloureux, l'insécurité qui a été caractérisée dans toute la zone en allant des Biakato où et à Mangina où nos cages ont été attaquées.
Maambukizi haya yalianza kutokana na ukosefu wa usalama ambao ulianzia pale Biako Mangina. Ni sehemu ambazo ngome zetu zilishambuliwa, lakini tumeanza tena kazi na tunafikiri katika siku chache tutasimamisha maambukizi haya.
Mais depuis quelques jours, nous avons
Wakati huo huo, wabunge wamewasihi wananchi kukubali chanjo kwa haraka ili kujikinga na ugonjwa huo, huku wakielezea wasiwasi wao kuhusu maambukizi mapya.
Na wasiwasi kwa sababu tumesikia hayo, lakini wakati tuliendea wataalamu kuhusu hiyo maradhi walituambia wataweza kufanya utafiti ili waweze kujua ni nini inakuwa uambukizo wa pili ama ni namna gani. Ndio tunangoja, wako ndani ya mafunzo na siku zitakazokuja wataweza kutuambia kama imekuwa maradhi gani. Kwa wasiwasi yetu ni kuona kama wale ambao waligonjwa na wakapona waweze tena kupatikana na hiyo maradhi, kwa sababu huyu ambao wanasema amepatikana amekuwa mgonjwa na amepona, amepata Chanzo zote, ameenda nyumbani, lakini tena nyuma kidogo anatuambia anagonjwa. Na sisi tunakuwa na wasiwasi kuona namna gani wale ambao walipona eske nao hawawezi tena kurudia na hiyo maradhi.
Mwanzoni mwa wiki serikali ya Rwanda na DRC zilianzisha chanjo mpya ya Johnson Johnson kwa raia wa maeneo ya Rubavu, Gisenyi upande wa Rwanda na Goma, Kivu Kaskazini upande wa DRC. Na mjini Kinshasa, Rais Felix Tshisekedi leo amezungumza katika bunge la nchi hiyo akitilia mkazo changamoto zinazokabili serikali yake ikiwa ni pamoja na Ebola na hali ya usalama mashariki mwa nchi. Waziri Mkuu wa zamani wa Algeria Abdelmadjid Tebboune amechaguliwa kuwa rais katika upigaji kura uliogubikwa na maandamano. Tebboune mwenye umri wa miaka 74 ameziba nafasi ya Abdelaziz Bouteflika aliyelazimishwa kujiuzulu Aprili mwaka huu baada ya kukaa madarakani kwa miongo miwili. Kwa mujibu wa mkuu wa tume ya uchaguzi, rais mteule amepata asilimia 58 ya kura katika uchaguzi uliofanyika jana. Bwana Tebboune na wagombea wengine wanne wameshutumiwa kwa kuhusika kwa karibu na utawala wa Bouteflika. Waandamanaji hata hivyo wanataka waondolewe katika utawala uliopita. Maelfu ya watu waliingia mitaani katika mji mkuu wa Algeria hapo jana kupinga uchaguzi huo.
Wafanyakazi wa Ufaransa leo wameendelea na mgomo dhidi ya mageuzi ya mafao ya uzeeni na hivyo kudumaza huduma za usafiri kwa siku ya 9 mfululizo. Safari nyingi za treni zilikatizwa huku treni na mabasi machache tu yakibaki barabarani. Mamlaka ya uchukuzi katika mji mkuu wa Paris imesema kuwa msongamano wa magari katika jumla ya kilomita zipatazo 331 mjini humo umeshuhudiwa saa 2 za asubuhi kwa saa za huko. Wasafiri walilazimika kutumia usafiri mbadala na sio magari kufika kazini, na usafiri uliotumiwa ni wa baskeli na skuta. Rais Emmanuel Macron jana Alhamisi aliashiria kuwa yuko tayari kufanya mabadiliko makubwa kwenye sheria hiyo, wakati umoja wa wafanyakazi ukionya kuendelea na mgomo nchi nzima hadi wakati wa sikukuu ya Krismas. Wanaharakati wa mazingira kutoka shirika la Greenpeace walikusanyika nje ya makao makuu ya mkutano wa COP25 mjini Madrid, ikiwa ni siku ya mwisho ya mkutano hii leo Ijumaa. Wakati wasuluhishi wa karibu nchi 200 wakikutana, wanachama wa Greenpeace walionekana wakiwa na ujumbe unaohusu hifadhi ya mazingira kama vile siasa zetu zimechafuliwa, na mabango makubwa ya njano yakiwa na ujumbe mbalimbali unaohusu mazingira. Maandamano hayo ya Madrid yanakuja siku moja baada ya wanaharakati wa Greenpeace kuvamia makao makuu ya Umoja wa Ulaya mjini Brussels Alhamisi na kuweka bango kubwa wakionya kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Maafisa wa Chile wanasema mabaki ya binadamu ni miongoni mwa mabaki yaliyopatikana ya ndege ya kijeshi ya Chile ambayo ilipotea Jumatatu ikiwa njiani kuelekea Antarctica, ikiashiria kwamba huenda hakuna mtu yeyote aliyenusurika katika ajali hiyo. Mkuu wa jeshi la anga la nchi hiyo Arturo Merino aliwaambia waandishi wa habari Alhamisi kwamba vipande kadhaa vya ndege vilipatikana pamoja na mabaki ya miili hiyo. Mabaki hayo yalipatikana kiasi cha kilomita 30 kutoka eneo ilipoonekana ndege hiyo kwa mara ya mwisho. Kiwango kikubwa cha dawa za kulevya na pombe zimeharibiwa Ijumaa kama sehemu ya kampeni ya kupambana na magendo ya dawa za kulevya mjini Karachi, Pakistan. Kiasi cha bidhaa haramu zenye thamani ya dola milioni 250 ambazo watu walijaribu kuingiza au kutoa nchini humo kwa njia ya magendo zilikusanywa, alieleza afisa wa forodha Jawad Weisi Aga. Alisema kilo zipatazo 715 za dawa za kulevya na chupa za pombe kali kiasi cha 65,517 ziliharibiwa au kuchomwa.
Hapa Marekani, kamati ya sheria ya baraza la wawakilishi la bunge la Marekani leo Ijumaa inapiga kura ya kuanza mikakati ya kumwondoa Rais Donald Trump madarakani siku moja tu baada ya saa 14 za mjadala mkali kati ya wajumbe wa mirengo yote miwili. Wanakamati walilumbana siku nzima hadi usiku, wakati wa Republican wakisisitiza kufanyika mjadala wa kina kuhusu vipengele vinavyolenga kuondoa mashtaka rasmi dhidi ya rais bila kuwa na mafanikio yoyote kutokana na wingi wa Wademokrat.
Power.
Quid pro quo, bribery.
Mnaweza kutumia jina lolote lile, iwe ni matumizi mabaya ya madaraka au kulipana fadhila, lakini mwisho wa siku hamna ushahidi wa kuendesha kesi yenu.
President Trump is before this committee in articles of impeachment for his own behavior, for his desire to do with public monies and a public position to do a private matter and a political matter, and that is to get dirt.
Rais Trump yupo mbele ya kamati hii katika kipengele cha kutaka kuondolewa madarakani kwa ajili ya tabia yake, kwa namna yake ya matumizi ya fedha za umma na nafasi ya umma.
Rais Donald Trump anatuhumiwa na kamati hiyo kutokana na matumizi mabaya ya madaraka katika kushawishi taifa la kigeni kwa njia ya kisiasa pamoja na fedha za umma kumchafulia jina mpinzani wake wa kisiasa wa mwaka 2020. Kwenye shtaka la kwanza, Trump anatuhumiwa kutumia mamlaka kumshawishi rais wa Ukraine Vladimir Zelensky kumchunguza hasimu wake wa mwaka 2020 Joe Biden wakati akishikilia msaada wa kigeni kwa taifa hilo, huku la pili likidai kuwa alizuia bunge kuchunguza mwenendo wake. Na hapa studio basi niko na mwenzangu Mwamoyo Hamza kufafanua utaratibu wa shauri hili linatokana na nini hasa. Mwamoyo, tumeona shauri hili likipita katika kamati ya upelelezi na sasa kamati ya sheria. Baada ya hatua ya leo, kinachofuata ni nini?
Na Maria, kwanza ni muhimu kwamba shauri hili limepita katika hatua zote hizo, kwa sababu ile kamati ya kwanza ya Baraza la Wawakilishi ilikuwa ni kamati ya upelelezi ambayo ilikuwa inaangalia ni vitu gani vimetokea na kama kweli kuna mashtaka ambayo anaweza kuwekwa dhidi ya Rais Trump. Hii kamati ya sasa ni kamati ya sheria ambayo kazi yake kubwa ilikuwa ni kuangalia mashtaka hasa ni nini, na hawa wamekuja na mashtaka hayo mawili ambayo umeyazungumzia. Na jana ubishi wote ulikuwa umetokana na kwamba wa Republican walitaka vipengele fulani vibadilishwe katika haya mashtaka, lakini hawakufanikiwa. Kwa hiyo utaratibu unaofuata sasa hivi ni kwamba wiki ijayo shauri hili leo wakishapiga kura, ambao bila shaka litapita kwa sababu wa Democrat ni 24 na wa Republican ni 17 tu katika kamati hiyo. Kwa hiyo wiki ijayo shauri hili linapelekwa katika baraza zima la Baraza la Wawakilishi ambalo lina wajumbe wa jumla 435.
Sasa wanasiasa, wachambuzi wa masuala ya kisiasa na watu wote, macho na masikio yako hapo, wanaangalia shauri hili likifika katika baraza zima la wawakilishi, utabiri utakuwa nini?
Utabiri ni kwamba litapita tu, kwa sababu kama nilivyosema ni kwamba wajumbe wote kwa jumla ni 435, wa Democrat wana wingi wa 230 na kitu katika baraza lile. Kwa hiyo bila shaka litapita. Wa Republican inaelekea wote watapiga kura kupinga shauri hili liendelee mbele ya baraza la Seneti, lakini likishapita hapo ndio linakwenda kwenye baraza la Seneti ambako ndio inafanyika kesi yenyewe sasa.
Taratibu mzima wa baraza la Seneti ukoje?
Naam, taratibu ya baraza la Seneti ni kwamba ndio kesi sasa inafanyika, kwa sababu baraza la wawakilishi linaamua kwamba kuna mashtaka dhidi ya rais ya kujaribu kumuondoa madarakani. Baraza la Seneti linafanya kesi na kesi hiyo inasimamiwa na jaji mkuu wa mahakama ya Marekani, lakini wajumbe ambao wanakura katika baraza lile ni wajumbe wa baraza la Seneti ambao jumla yao ni 100. Na ili kupita Rais Trump aondolewe madarakani, inabidi baraza la Seneti lipate theluthi tatu ya kura zote. Hapo unazungumzia kura 67, jambo ambalo bila shaka halitawezekana kwa sababu ili kupata kura 67 za kumuondoa Rais Trump madarakani, wa Democrat wanataka wapate wa Republican 20 wapige kura upande wao, jambo ambalo bila shaka litakuwa gumu sana.
Mwamoyo, huu ni utaratibu uliozoeleka hapa Marekani wa kutaka kumuondoa madarakani Rais Trump, na ni mara ngapi tukio kama hili kufanyika?
Hii sasa inakuwa mara ya nne. Mara ya kwanza alikuwa Andrew Johnson katika miaka ya 1964 kama hivi. Mara ya pili alikuwa Richard Nixon mwaka 1974. Richard Nixon alifunguliwa mashtaka na ilielekea kwamba ikifika kwenye Seneti kura itapatikana ya kumuondoa madarakani. Kwa hiyo kabla ya kesi ile kufika kwenye Seneti, Rais Richard Nixon aliamua kujiuzulu. Mara ya tatu alikuwa Bill Clinton mwaka 1998, lakini kesi hiyo nayo pia ilifika kwenye Seneti lakini kule ilianguka. Kwa hiyo hii inakuwa ni mara ya nne kwa rais hapa Marekani kupitia mchakato huu wa kutaka kuondolewa madarakani.
Shukran Mwamoyo Hamza kwa uchambuzi huo yakinifu kabisa, na bila shaka mtazamaji, tuendelea kufuatilia zaidi kuhusu stori hii na kukujuza nini hasa kinachoendelea. Unatazama matangazo haya ya Duniani Leo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Barabara kabisa. Hii ni Duniani Leo, matangazo yanayokujia kupitia idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Wakati Kenya imeadhimisha uhuru wake tangu kumalizika kwa utawala wa kikoloni wa Mwingereza zaidi ya miongo mitano iliyopita, jamii mbili katika eneo la Great Rift Valley wanaitaka Umoja wa Mataifa kuchunguza unyakuaji wa ardhi uliofanyika enzi za ukoloni. Jamii za Kipsigis na Talai zinaishutumu Uingereza kwa kuzifukuza jamii hizo kwenye ardhi zao ambazo zina mashamba makubwa ya chai yenye faida kubwa. Harrison Kamau anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Mohamed Yusuf.
Mji wa Kericho uliopo katika bonde la Ufa ni maarufu sana kwa mashamba ya chai, mengi ya mashamba hayo yakimilikiwa na familia tajiri na makampuni ya kimataifa. Hata hivyo, mkazi kama vile Kibore Cheruiyot Ngasura anasema bado anakumbuka siku moja mwaka 1934 wakati watawala wa kikoloni nchini Kenya walipowalazimisha kuondoka kwenye nyumba zao na kuchukua ardhi zao.
Siku tulioondolewa, wanaume wenye silaha waliokuwa wakiufanyia kazi utawala wa Uingereza walifika na kutuondoa kwa nguvu kutoka kwenye nyumba zetu. Wanawake ambao waume zao walikuwa gerezani walibakwa. Kila mtu alipigwa.
Mawakili wa zaidi ya Wakenya 100,000 mwezi Septemba waliomba Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi na wanataka walipwe fidia Wakenya waliondolewa kwa nguvu kutoka kwa mashamba yao.
Our argument is they started a form of apartheid in Kericho.
Hoja yetu ni kwamba walianzisha aina fulani ya ubaguzi huko Kericho, na hoja yetu ni kwamba dunia inahitaji kufahamu mambo haya. Tumekasirishwa sana na tunajitokeza hadharani kama watu waliokandamizwa. Pia tunasema sisi tuna busara ya kutosha, basi na wao wawe na busara.
Ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza imesema itajibu kama itakavyohitajika kwa uchunguzi wowote utakaofanywa na Umoja wa Mataifa. Tume ya ardhi ya Kenya mwezi Februari ilitoa maamuzi kinyume na sheria za ukoloni na kusema kwamba Uingereza ilikamata ardhi kinyume cha sheria. Makampuni ya chai yamewasilisha changamoto kuhusiana na maamuzi hayo ya mahakama ili kuzuia serikali kukamata mashamba hayo.
These people don't want to chase away investors.
Watu hawa hawataki kuwafukuza wawekezaji. Hiki ni kitu ambacho nahitaji kukiweka bayana, lakini wanafahamu kuwa wawekezaji hawa wanafanya biashara ya kweli, lakini katika ardhi iliyoibiwa, na wanataka yafanyike majadiliano.
But they know that these investors are doing honest business, but in stolen land. And they want to discuss how they can be remedied so that they can live among us and invest.
Wakati huo huo, wazee wanaolalamika kama Ngasura wana matumaini kwamba wataishi kwa muda mrefu kidogo mpaka waone haki ikitendeka. Ngasura anasema anataka kuwasikia Waingereza wakiomba msamaha. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Wiki hii Rwanda ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa kila mwaka kupongeza mataifa yanayofanya vizuri kwa kupambana na rushwa. Rwanda inachukua nafasi ya 4 miongoni mwa mataifa ya Afrika yaliyofaulu kupambana na rushwa, ikitanguliwa na Ushelisheli, Botswana na Cape Verde. Ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Eugene Uwimana inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Rwanda iliandaa mkutano wa mwaka huu kwa ushirikiano na Qatar. Tuzo ya kuunga mkono juhudi za kukomesha rushwa inatolewa na taasisi ya Qatar inayotetea utawala wa sheria na vita dhidi ya rushwa. Umoja wa Afrika unakadiria kuwa bara hilo linapoteza kila mwaka dola bilioni 50 kutokana na mtiririko wa fedha haramu. Taasisi inayopambana na rushwa nchini Rwanda, Transparency International Rwanda, inahitaja Rwanda kama taifa la 4 barani Afrika lililopiga hatua kwa kukabiliana na rushwa. Marie Immaculée Ingabire ni kiongozi wa Transparency International Rwanda.
Compared to maybe other countries, African countries,
Nikilinganisha na nchi nyingine za Afrika, naweza kusema Rwanda ilijitahidi, licha ya kuwa bado kuna kazi kubwa ya kufanya.
Kuweka huduma za serikali mtandaoni ni moja ya hatua zilizochukuliwa na Rwanda kupunguza vitendo vya rushwa. Watu wanatafuta huduma hizo wakiwa nyumbani, na hiyo inawasaidia kutokutana na mtoa huduma ambaye anaweza kuwaomba hongo. Licha ya kuwa rushwa imepunguka vya kutosha upande wa viongozi wa ngazi ya juu, raia wa Rwanda wanakiri kuwa rushwa bado ipo upande wa viongozi wa ngazi ya chini Kama anavyosema Isa Nshimiimana, dereva wa bodaboda.
Kenshi usanga umuntu kugira ngo
Katika matukio mengi anaweza kutokea kiongozi wa mtaa ambaye anakuomba umnunulie bia ili upate huduma, na haya yanafanyika kwa kuvunja sheria.
Nigeria imetajwa kama nchi ambapo rushwa imekithiri. Katika mkutano wa Umoja wa Afrika wa kupambana na rushwa ambao ulifanyika mwezi Juni nchini Nigeria, Rais Paul Kagame alisema kukomesha rushwa ni chaguo.
This is a campaign.
Hii ni kampeni ambayo inaweza kushinda. Kuvumilia ufisadi ni chaguo, sio kitu cha kuepukika. Ni uwezo wetu kuimaliza. Hiyo ndio hatua muhimu ya kuanza kuchukua, la sivyo itakuwa kupoteza muda kwetu kuendelea kuongea juu ya rushwa.
Kando ya kushiriki kwenye udhamini wa mkutano huo mjini Kigali, Qatar ilifadhili pia ujenzi wa mnara nchini Rwanda kama mfano wa kushikamana na taifa hilo katika juhudi zake za kutokomeza rushwa. Mkono wa chuma uliowekwa wazi na vidole vyote vitano vilivyowekwa angani umekuwa mnara mpya mjini Kigali ambao unawaonya wapita njia kwamba kuna mpaka usiovukwa inapofika kwenye swala la rushwa. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Hii ni VOA Mtaani. Jina langu ni Amina Chombo. Wiki hii Wakenya wameadhimisha miaka 56 ya uhuru tangu taifa hili kujinyakulia uhuru. Waasisi wa taifa hili walilenga kumaliza umaskini, ujinga na magonjwa. Je, Wakenya wana yapi wakati wakiadhimisha miaka 56 ya uhuru?
Nimefurahishwa sana na jambo moja hadi sasa, ile hatua serikali imechukua ya kupigana na ufisadi, na nataka hii changamoto hiyo exercise wameanzisha isi stop hapo. We want to see everyone amekuwa cracked down na pesa zirudishwe.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa watu wa Kenya wapenda amani, Wakenya wote kwa kupenda amani. Na mambo ya kawaida kama hivi elimu, tunasikia wana scrap mambo ya certificate. Sasa wale wale ambao wanasomea hiyo certificate waende wapi au waende wakafanye kazi gani? Kuna mambo mengine yanataka muda.
Umaskini unazidi kukithiri sana kulingana na vile hali venye ilikuwa siku za nyuma. Sasa hii ndio imezidi kuwa pesa imepotea kabisa.
Uchumi chenye naweza nikasema kwa ubaya umezoroteka, na kila kukicha uchumi unazidi kurudi chini. Inafikia wakati mpaka saizi mimi nanunua unga shilingi 150. Wakati naweza lima shamba langu nikapata mbegu. Hizo ofisi za agriculture mbona zisiingie vitongojini ili kupatia mbegu katika wale walalahoi wenye mashamba?
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Naam, karibu katika michezo na tunaanzia Uingereza ambapo klabu ya Liverpool ya Uingereza leo imemuongezea mkataba kocha wake Jurgen Klopp kwa kipindi cha miaka 4.5 ijayo itakayomfanya kocha huyo kuendelea kufundisha timu hiyo ya ligi ya Uingereza EPL mpaka mwaka 2024. Klopp ambaye sasa ana umri wa miaka 52 na mwenye asili ya Ujerumani alijiunga na Liverpool Oktoba 2015 na kuiongoza timu hiyo kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Ulaya katika msimu uliopita. Klopp alisaini mkataba mpya wa miaka 6 na klabu hiyo ya Anfield mwezi Julai 2016, mkataba ambao sasa umeongezwa. Mbali na mafanikio ya kuchukua ubingwa wa Ulaya mwaka jana, Liverpool ilikosa ubingwa kwa pointi moja tu na kujikuta katika nafasi ya pili katika msimu huu ambapo timu ya Klopp inaonekana kuwa moto mpaka sasa inaongoza ligi ya EPL kwa pointi 8 katika michezo 16 iliyocheza ikiwa mbele ya klabu ya Leicester City. Katika masumbwi, baada ya kuirejesha mikanda yake ya ubingwa wa dunia kwa fungu la mikanda ya mashirikisho mbalimbali ya masumbwi, Anthony Joshua ametangaza rasmi kwamba sasa kampeni yake anaelekeza kwa mabondia wanaotajwa kuwa katika kiwango cha juu, Tyson Fury na Deontay Wilder. Joshua amesema kwa mwaka ujao wa 2020 lazima adundane na mmoja kati ya mabondia hao wawili. Jumamosi iliyopita bondia huyo wa Uingereza alifanikiwa kurejesha mikanda ya IBF, WBA na WBO kutoka kwa Andy Ruiz katika pambano la marudiano nchini Saudi Arabia. Kwa sasa bondia Deontay Wilder na wa Marekani anayeshikilia ubingwa wa dunia wa mkanda wa WBC katika uzito wa juu amepangwa kuzitwanga na bondia Mwingereza Tyson Fury hapo Februari 22 mwakani. Akizungumza na kituo cha redio cha BBC, Joshua amesema lazima kieleweke mwakani kuzichapa kati ya Wilder ama Fury. Tusubiri tuone.
Na ligi ya mpira wa kikapu ya Afrika inaanza mwakani, wakati chombo kinachosimamia mchezo huo na ligi ya NBA ya hapa Marekani kinatarajia ligi hiyo kuanza na timu zipatazo 12 kutoka kote barani Afrika. Mwamoyo Hamza ana ripoti kamili.
Kulingana na rais wa ligi ya mpira wa kikapu Afrika Amadou Gallo Fall, lengo la ligi hii ni kuwapa fursa wanaosaka vipaji kuwa na sehemu ya kugundua vipaji ndani ya bara la Afrika.
For our inaugural Basketball Africa League, we are
Katika ufunguzi wa ligi yetu ya Afrika ndio tunakuza vipaji, lakini pia tunataka kuvutia vipaji kote duniani ili kupata wachezaji wazuri uwanjani. Kimsingi, huu ni mpango wa kusaka vipaji tunaofanyia kazi kwa timu zetu kufika na kutathmini vipaji na ikiwezekana kuwasajili.
Wachezaji kadhaa walijitokeza katika majaribio kuonyesha vipaji na kucheza mechi za watano kwa watano mbele ya maafisa wa klabu pamoja na makocha. Craig Mazinski anafundisha mchezo huo wa Marekani na Burundi.
There's some very good, athletic talent out there.
Kuna vipaji vizuri, lakini pia kuna wachezaji ambao wana msingi mzuri sana. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia mchezaji gani anahitaji timu gani ama klabu ipi.
Ligi ya Afrika itakuwa na timu 12 zenye wachezaji mpaka 16 kila moja, na takriban wachezaji 8 wanapaswa kuwa raia wa nchi ya timu hiyo inapotokea. 4 wanaweza kutoka mataifa mengine ya barani Afrika na si zaidi ya wachezaji wawili katika kila timu wanaweza kutoka nje ya bara Afrika. Wachezaji wanasemaje?
For 4 years in college. And
Nimecheza nikiwa chuoni New Mexico kwa miaka 4. Familia yangu haijawahi kuniangalia hata katika mchezo mmoja, sababu ni vigumu wao kufika hapa. Lakini sasa kama nitashiriki ligi hii, ninaweza kwenda nyumbani na kucheza na familia itakuwa na fursa ya kuniangalia.
Ligi hiyo inatarajiwa kuanza mwezi Machi mwakani na kutakuwa na timu kutoka Senegal, Nigeria, Tunisia, Angola na Misri. Mchezo wa fainali utafanyika Rwanda mwezi Mei.
Shukrani Mwamoyo Hamza. Na mwanariadha wa miaka 16 Nur Alexandria Abu Karam anaishi katika jimbo la Marekani la Ohio. Hapo mwezi Oktoba mwaka huu aliondolewa katika mashindano kwa sababu ya kuvaa hijabu. Mwanariadha huyo ameongea na VOA na kwa sasa yupo katika harakati za kutaka sheria ibadilishwe. Alexandria amekulia katika viunga vya mji wa Toledo jimboni Ohio na amekuwa akishiriki katika mbio za nyika na kuishi hapa Marekani kama mtoto yoyote wa Kimarekani. Lakini tukio la Oktoba 19 wakati akishiriki mbio za kilomita 5, anasema aliona mazingira ambayo hayakuwa ya kawaida.
I ran my best race at the time.
Nilikimbia na baada ya kumaliza nikaenda muda niliotumia kukimbia. Cha kushangaza, jina langu halikuwepo. Nikaenda kwa wenzangu na kuwaeleza kuwa jina langu halipo, na wakaniambia niliondolewa kwenye mbio kwa sababu nilivaa hijabu.
Katika kujibu tukio hilo, chama cha riadha katika shule za jimbo la Ohio kimeeleza kwamba wanafunzi wanaweza kukimbia wakiwa na vazi la kidini, lakini wanapaswa kuwasilisha maombi rasmi na tangu awali. Kwa mujibu wa chama hicho, Alexandria hakufanya hivyo. Mwanariadha huyo sasa yupo katika harakati za kuleta mabadiliko. Kwako Mary Mgawe.
Shukrani Idi Ligongo, na hapo ndio tunafika mwisho. Tuonane tena wiki ijayo katika matangazo mengine. Ulale salama.